Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunafahamu mwanadada Wema Sepetu alikuwa na ujauzito na kwa kipindi hiki alikuwa haonekani sana kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote ni hali ya kuugulia ujauzito wake kwa sababu alikuwa amepigwa bed rest. Sasa mama mzazi wa Wema Sepetu siku ya leo ameamua kuongea mazito kuhusiana na hali ya mtoto wake kwa sasa hivi, lakini kitu kikubwa ambacho mama Wema Sepetu alikiongea na kimewashangaza sana watu wengi, kwa sababu mashabiki wengi sana ambao wanamshabikia mwanadada Wema Sepetu, tamaa yao kubwa ilikuwa ni Wema afanikiwe kujifungua salama. Mama yake mzazi na Wema Sepetu amethibitisha swala hilo wazi siku ya leo kuwa ujauzito wa Wema Sepetu umetoka na huu ni ujauzito wake wa tatu kwa msanii Whozu. Mara ya kwanza ujauzito wake ulitoka na Wema Sepetu alianika wazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa ni stresi ambazo zilimsababisha ujauzito huo ukatoka. Lakini pia ujauzito wa pili ulitoka, lakini Wema Sepetu hakuongelea swala hilo kwenye mitandao ya kijamii, na huu ambao alikuwa nao kwa sasa hivi ni ujauzito wake wa tatu. Na mama yake mzazi Wema Sepetu ameongea kwa huzuni kubwa kwa sababu amedai ni kitu ambacho kinamuumiza yeye binafsi, lakini pia familia nzima wanaumia sana kwa hali ambayo Wema anaipitia kwa sasa hivi, kwa sababu hofu kubwa ya Wema Sepetu ni kwamba umri unaenda na hitaji la moyo wake hajalipata, kwa sababu tunafahamu wanawake kuna umri fulani unafika unakuwa huwezi tena kubeba ujauzito, na ile siku zetu ambazo tunaingia siku za hedhi zinakata moja kwa moja, na hiyo ndiyo hofu kubwa ambayo Wema Sepetu anayo kwa sasa hivi, na ndiyo maana hatujamuona kwenye mitandao ya kijamii na wala haongei neno lolote. Sasa mama mzazi wa Wema ameamua kuliongelea hili swala siku ya leo, lakini pia kutoa sababu nyingi ambazo zinapelekea mtoto wake kushindwa kufikisha mimba zake miezi 9 na kujifungua. Amefunguka mama mzazi wa Wema Sepetu na kudai kuwa kwa sasa Wema Sepetu hayupo sawa baada ya ujauzito wake mwingine kutoka bila mafanikio, na amedai ujauzito huu wa tatu ambao aliupata kwa msanii Whozu alikuwa na matumaini nayo makubwa sana, kwa sababu ndio ujauzito pekee ambao ulikuwa umefika muda mwingi zaidi, tofauti na hapo nyuma ujauzito ulikuwa ukifika muda mchache tu, miezi miwili mitatu unatoka, lakini huwa sasa hivi ulifikisha muda zaidi, na Wema alikuwa na matumaini makubwa sana. Lakini kitu ambacho kinaendelea kumuumiza mama mzazi wa Wema Sepetu ni kwamba namna ambavyo anamuona mtoto wake anaumia na analia kila siku kuhusiana na uhitaji wake wa mtoto, kimekuwa ni kitu ambacho kinamuumiza sana Wema Sepetu. Lakini pia Wema aliwahi kuongea kwa uchungu sana kwenye mitandao ya kijamii na kutoa machozi na kudai kuwa kama sio tatizo lake la kutopata mtoto basi asingekuwa anahangaika pia kwenye mahusiano mengi mengi, kwa sababu wanaume ambao anakuwa nao wanatamani awazalie, lakini namna ambavyo tatizo lake linatokea basi inapelekea yule mwanaume ni kama vile anaondoka. Lakini mama Wema Sepetu amedai kuwa bado anaendelea kuwa na matumaini, kuna siku mtoto wake Wema atafanikiwa kupata mtoto wake, na ana imani na yeye atapata mjukuu kutoka kwa mtoto wake Wema Sepetu. Tunafahamu Wema ni mtoto wa mwisho kwao, hivyo basi mama mzazi wa Wema amekuwa ni tamaa yake kubwa sana kupata mjukuu kwa Wema Sepetu. Tunafahamu wamama wengi sana wamekuwa wakiwapenda watoto wao wa mwisho. Sasa ndivyo ilivyo kwa Wema Sepetu pamoja na mama yake mzazi. Lakini pia kitu kingine ambacho mama Wema Sepetu amekiongelea ni amedai kwamba hapendi Watu ambavyo wanamuongelea mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii vibaya na kumsema, lakini pia kujidai kama wanampenda lakini hawampendi. Yani hapo ameongelea wale marafiki wa Wema Sepetu na amedai kuwa kwa sasa hivi Wema Sepetu amekuwa na marafiki wachache sana, na hiyo yote ni kutokana wanamsema mara kwa mara wanapokutana katika vikao vyao, na Wema anapopata hayo maneno basi yanamuumiza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu bado yeye tamaa yake ni kupata mtoto, lakini watu wanafikiri tu ni makosa yake ambayo aliwahi kuyafanya hapo nyuma. Na mama mzazi wa Wema amekiri kosa la mtoto wake kuwa Wema kuna kipindi cha nyuma kidogo aliwahi kuwa na mahusiano na marehemu Steven Kanumba, na Wema Sepetu kipindi hicho alikuwa bado ni msichana mdogo na hakuweza wala hakuwa na uhitaji wa kupata mtoto kwa hicho kipindi, kwa sababu alikuwa bado ni msichana ambaye anaangalia ndoto zake, na alishika mimba mbili za marehemu Steven Kanumba na akafanikiwa kuzitoa kwa sababu kwa kipindi hicho hakuwa tayari kuitwa mama, na alimueleza vizuri kabisa marehemu Steven Kanumba, japokuwa marehemu Steven alikuwa na tamaa kubwa sana ya kuzaa na mwanadada Wema Sepetu kwa sababu alikuwa akimpenda sana. Sasa mama mzazi wa Wema Sepetu ameongelea swala hilo na kudai kuwa mwanaye alikosea na siwezi kuliongelea hili swala, labda ni laana fulani ambayo marehemu Steven Kanumba alimwachia mtoto wake, na ndiyo maana mpaka leo hii Wema Sepetu anahangaika kwa kipindi kirefu sana. Tangu Wema Sepetu aongelee swala lake au limtokee swala hili la mimba zake kutoka, basi ni muda mrefu sana, ukihesabu ni watoto wengi sana ambao Wema amewapoteza. Hakuna mtu ambaye anaweza kuvaa kiatu cha Wema Sepetu kwa sababu ni kikubwa sana. Yeye peke yake kinamshinda kwa sababu maumivu makali ambayo anayapitia mpaka leo hii ni maumivu makubwa sana, na mama yake ameongelea hilo na kudai kuwa kama ni adhabu kwa mtoto wake basi inatosha, machozi ambayo ameyatoa yanatosha, ifike mahali apewe hata mtoto mmoja basi mimi nitafurahi sana. Mama mzazi wa Wema ameamua kumtetea mwanaye na kudai kuwa sawa alikosea kipindi cha nyuma, lakini adhabu ambayo anapatiwa kwa sasa hivi basi inamuumiza kwa kiasi kikubwa na anapitia magumu sana na majuto mengi. Wema Sepetu ameshajutia kwa kiasi kikubwa na ameomba msamaha mara kadhaa sana, amepiga goti sana na kulia sana huko chumbani kwake. Mama Wema amedai hivyo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Una lipi la kumfariji Wema Sepetu siku ya leo baada tu ya mama mzazi kuthibitisha swala hili wazi kuwa mimba ambayo Wema Sepetu alikuwa na matumaini nayo makubwa basi imetoka? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.